Leo hii Gavana Moses Kasaine Lenolkulal alijiunga kwenye hafla ya kanisa iliyohudhuriwa na Naibu Rais William Ruto, huku akidinda kunena lolote kuhusiana na agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ya kufutilia mbali dhamana ya kumwachilia kwa madai aliamua kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kuchapisha taarifa hiyo kwenye gazeti rasmi kinyume na sheria.
We feel that we're being unfairly treated.
Kulingana na Noordin Haji, Lenolkulal alienda kinyume na sheria na hata huenda kuwepo kwa uwezekano kwamba gavana huyo atawatishia mashahidi. Kulingana na wenyeji wa kaunti hii, tangu mahakama kuamua kumzuia kuwa afisini, mengi yamesimama kuhusiana na maendeleo.
Hakuna biashara, hakuna nini. Kwa hiyo mimi nasema serikali ya handshake kama ni ya Uhuru na Raila, muangalie BBI kama ndio inapitiza, kama ni kesi iendelee, iendelee, kama iendelee mfunge hii mambo ya kesi.
Hakuna hata pikipiki kwa stage, watu wameenda mashughuli zingine kwa sababu hakuna biashara, pesa imepotea. Hali ni mbaya sana kwa Samburu.
Kaunti imesimama kile kitu, wachane na gavana arudi kazi kama ako, unless kama ataharakisha kesi, kama ako guilty basi wachukue, wamfanyie ile kitu anafaa kufanyiwa. Kama ako innocent pia apate haki yake.
Lenolkulal mapema mwaka huu alishtakiwa kwa tuhuma za ufisadi na ufujaji wa pesa za umma shilingi milioni 84.7 ambazo zililipwa kituo cha mafuta kinyume na sheria. Aidha, mbele ya Jaji Mumbi Ngugi tarehe 2 mwezi Aprili mwaka huu, gavana huyo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 100 na kisha kupunguzwa hadi milioni 10, huku akishauriwa kutojihusisha na shughuli za kaunti.
The truth will come out and everybody will get to see for themselves.
Itabainika wiki ijayo hatua itakayochukuliwa dhidi ya Lenolkulal, huku Noordin Haji akiwaonya magavana wengine dhidi ya kukiuka agizo la mahakama na kusema kwamba chuma chao kimotoni. Shukri Wachu, K24, Wikendi.